More TV Online, mwangaza wa maisha.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuwa bendera aliposema, la takunu imma, msiwe bendera. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikiliza kwa kupitia vyombo vyetu hivi, Uislamu una ahkamu nyingi, lakini miongoni mwa hukumu zake kuna faradhi. Faradhi ni moja katika ahkamu miongoni mwa hukumu za Uislamu, na faradhi imegawika sehemu mbili. Kuna fardhu kifaya na kuna fardhu aini. Fardhu aini ni faradhi ambayo kila mmoja wetu anatakiwa aitekeleze, mathalan swala. Hiyo ni fardhu aini, swala tano. Fardhu kifaya ni faradhi ambayo akiitekeleza mmoja wetu, basi wale waliobakia madhambi yanawapomokea. Kwa mfano swala ya jeneza. Kwa ikatokea mmoja wetu ameswali ya swala ya jeneza, basi wengine ambao hawakubahatika kuswalia swala ya jeneza hawapati dhambi, kwa sababu swala ya jeneza ni faradhi kifaya. Na faradhi aini ziko nyingi. Miongoni mwa faradhi aini ni jambo la kutafuta ilmu. Talabul ilmi ni katika faradhi aini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, utlubul ilma walau bisin, itafuteni ilmu walau bisin, ijapokuwa China. Yani toka, tumia gharama zozote, fanya njia yote kuitafuta ilmu, muda wako una uhakika kwamba kwa njia hiyo unaweza ukafanikisha kupata ilmu, hata kama utatoka utaenda mbali. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Kwa hiyo jambo la kutafuta ilmu ni jambo ambalo ni la lazima juu ya kila Muislamu. Na njia za utafutaji wa ilmu ni kukaa katika madrasa, kama ambavyo vijana wetu tunawapeleka madrasa kwenda kusoma, ni moja katika njia za kutafuta ilmu, moja katika njia za kusoma. Lakini pia kusikiliza, kama ambavyo walivyokuwa wanatumia maswahaba, walikuwa wakimkaa maswahaba walikuwa wakimsikiliza Mtume wakati anateremshiwa wahi, Qurani akisoma Mtume, hadithi Mtume akizisoma kwa maswahaba wanasikiliza, na pale pale wanakariri na kuhafidhi. Kwa hiyo wewe kama haukubahatika kwenda madrasa, basi kuwa msikilizaji. Kuwa msikilizaji kwa kukaa msikitini kusikiliza mawaidha na darasa mbalimbali, hata kama huna kitabu, au kuwa msikilizaji kwa kutumia vyombo. Sasa hivi tunavyo vyombo vingi, kuna redio, zipo redio za Kiislamu zinazotoa mawaidha, nasaha, kuna TV, lakini kuna hivi vyombo vyetu vya sasa hivi vya online TV. Kwa hiyo kama mtu hukubahatika kukaa madrasa, basi tumia hivi vyombo ambavyo sasa hivi kuwapo ndugu zetu ambao wamejitolea kwa ajili ya kuelimisha umma. Tutumieni hii fursa, ni moja katika njia ya kutafuta ilmu. Lakini pia simu, hata simu ambazo ndio tutakazozitumia kwa ajili ya kupata habari na mambo mengine mbalimbali vinavyorushwa kwa kutumia online kwenye YouTube na vitu vingine mbalimbali, kwenye WhatsApp.
Hizi zote ni katika njia ambazo mtu anaweza akajifundisha akaelimika katika njia ambazo zinazopelekea mtu aweze kujua. Walilwasail hukmul maqasid. Kwa hiyo inategemea makusudio yako ni yapi. Simu ambayo unayo ukiitumia vizuri, umechukua simu yako nzuri, simu janja inaitwa, lakini lengo lako ni kwa ajili ya kujielimisha mambo ya dini kwa kupitia simu yako, basi unapata malipo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kusoma ni jambo la msingi, ni jambo la lazima, wala sio jambo la